Hii hapa ni video ambayo imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram na watu wengi wanashangazwa na muonekano wa Hamisa Mobetto. Wanasema huyu ndio mwanamke ambaye anamkosesha usingizi Diamond Platnumz. Kuna siku moja Mange Kimambi alishawahi kusema kwamba Diamond Platnumz atazunguka kote kwa Tanasha, kwa Zari, lakini ikija kwa Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye anamuumiza sana akili yake Diamond Platnumz, kwa sababu leo hii inasemekana kwamba Diamond Platnumz akiwa serious kabisa na akimwambia Zari warudiane, Zari anaweza kukubali, ijapokuwa Zari tayari amefunga ndoa na yupo na Shakibu, lakini Diamond Platnumz akijishusha kabisa na akisema kwamba Zari, nimejifikiria, naomba turudiane, basi Zari ataweza kujifikiria na yeye pia aweze kurudiana na Diamond Platnumz. Lakini pia anaweza kwenda kwa Tanasha Donna na akasema kwamba Tanasha, nimekaa chini nimejifikiria, mtoto wetu anahitaji malezi ya baba pamoja na mama, naomba tuweze tukarudiana. Tanasha anaweza akakaa chini na kumfikiria Diamond Platnumz waweze kurudiana. Lakini wanasema ikija kwa Hamisa Mobetto tatizo ndipo ambapo linaanzia hapo, kwamba Hamisa hawezi kabisa kurudiana na Diamond Platnumz. Hata kama leo hii Diamond Platnumz anasema Hamisa, naomba turudiane, tuweke mambo sawa, watu wengi wanasema kwamba Hamisa hawezi kukubali, kwa sababu Hamisa ni mwanamke mwenye msimamo sana kati ya watu wote ambao wamedeti na Diamond Platnumz hadi sasa hivi. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kupitia hii video. Watu wengi wanasema kweli huyu ndo mwanamke ambaye anamkosesha usingizi Diamond, kwa sababu hii video imepostiwa kwenye Snapchat ya Hamisa Mobetto na inamuonesha natural kabisa namna ambavyo Hamisa Mobetto akiwepo bila kueditiwa, bila kupaka makeup ya kutisha. Hivi ndivyo ambavyo Hamisa Mobetto anaonekana. Kiukweli kwa upande wangu ninampa 100% za urembo na nini, lakini watu wengi Instagram wanasema Hamisa akiwa natural kabisa ni mwanamke wa kawaida, na ukilinganisha na Tanasha akiwa natural ni mwanamke mzuri sana, ila kwa Hamisa watu wengi wanasema ni mwanamke wa kawaida. Sasa inakuwaje Diamond Platnumz alidata kabisa hapa, na hadi kesho Diamond Platnumz ukimwambia arudiane na Hamisa ni jambo ambalo anafurahia sana. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanaliongelea, wanasema imekuwaje Diamond Platnumz kudata na huyu mwanamke mbona wa kawaida na nini. Of course kama ambavyo najua Instagram kuna comments nyingi sana, lakini mimi nikaona siwe kesi nikusogezee hapa uweze ukaiona vizuri kabisa hiyo video na uweze ukatoa comment yako kuhusiana na muonekano wa Hamisa akiwa natural kabisa bila makeup ya kutisha wala bila kupiga zile picha za photoshoot na vitu kama hivyo, kwa sababu tushazoea kumwona Hamisa akiwa ametupia picha zake za Instagram zimeeditiwa vizuri kabisa, lakini pia sio mtu wa kucheka sana. Sasa hii tumeona namna alivyocheka, meno yake yameonekana vizuri kabisa, yani generally tumeona ambavyo Hamisa yupo kiuhalisia, kumbe Hamisa yupo hivi. Basi asante sana, itazame kwa makini kabisa hiyo video na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na muonekano huu wa Hamisa. Na kuna baadhi ya watu wanasema hii ni filter au ni nini hapo mdomoni kwa Hamisa Mobetto. Watu wengi wanasema kwamba ukijichubua mara nyingi sana mdomo wako unakuwa ni ngumu sana kubadilika rangi, na hiko ndio kitu ambacho kimemtokea Hamisa Mobetto kupitia hii video. Lakini watu wengine wanasema hapana, ni filter tu. Kuna baadhi ya filter ukitumia basi inaweka mdomo wako kuwa mweusi kama vile ambavyo Hamisa ameonekana mweusi. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.